Bungoma ambapo jumla ya familia 100 zinazoishi kwenye pango la Chesokwo eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma na zilizofurushwa kutoka msitu wa serikali mwaka 2020 zinahofia maisha yao baada ya sehemu ya pango hilo kukatika, huku mkazi anayedaiwa kumiliki pango hilo akiwapa notisi ya kuondoka sehemu hiyo. Mwanahabari wetu Wanji Sostin na mengi zaidi.
Kwa muda sasa wakazi wanaoishi kwenye pango la Chesokwo eneo bunge la Mlima Elgon wanaendelea kutaabika. Mazingira ya hapa ni taswira kamili ya madhila wanayopitia, huku kifo kikiwakodolea macho. Rispa Chemosopu, mmoja wa wakazi pangoni hapa, alinusurika kifo baada ya sehemu ya pango hilo kukatika siku chache zilizopita. Kando na pango hilo kumeanza kuvuja maji, huku wakihofia maisha yao.
Mpaka hii mawe kama anakatika hivi. Hata mimi nilistuka sana, nilisema na kama sasa kumbe alikuwa shetani, si angetoa mimi kabisa ni sawa ya dunia hii, kwa sababu hata ningekufa hapa hakuna mahali watapeleka mimi.
Na hii pango ni ya mandovu. Tuko tunawaza, na hii ndovu ikikuja usiku, sisi tutapona kweli? Unaona maumbwa usiku inapita wewe, inaruka wewe, inaenda. Hata saa zingine unapata umbwa inakulamba.
Sisi kupatikana hapa tulikosa mahali tunaenda.
Mwenyekiti wa jamii hiyo Jacob Kimutai ametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwapa makazi mbadala, hasa itakayowawezesha wanafunzi kuendelea na masomo yao shule zinapotarajia kufunguliwa wiki kesho.
Serikali yetu kuu pia county government waweze kuangalia mambo haya na waweze kutusaidia ili jameni, siku moja hawa nayo waweze kukaa kama watu wengine, kwa sababu maisha ile wika hapa wanaishi kama wanyama tu na tunapambana, lakini Mungu ataendelea kuwagusa viongozi wetu na waweze kuwaondoa kutoka mahali hapa.
Ni watoto kabisa wengi. Kuna wale hawako hapa wameenda sehemu ya kibarua ndio wapata kukula. Tuna wanafunzi wengi lakini hawana hata ile administration peke yake.
Hii kama unaona hiyo mtoto amelala saa hii siku 3 bila dawa, yaani hatuna kabisa kitu ambacho tunaweza toa.
Kwa sasa hawana mbele wala nyuma baada ya mmiliki wa sehemu hiyo ya pango kuwapa notisi ya kuhama eneo hilo, na kinachoshangaza ni kuwa wasichana 10 walijifungulia kwenye pango hilo mwaka jana.
Mimi ni mkunga hapa, nimesalisha watoto 10 hapa kwa pango, na sina vifaa, kwa maana vifaa iliungua yote, walichoma yote. Niko sasa miaka 28 tangu nianze hiyo ugunga mpaka wakati huu bado ninaendelea. Tumeishi kinyama, tunakaa kinyama, hatuna nyuma, hatuna mbele, wachameni.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.